Haya mambo ya stadium, mheshimiwa aliuliza hiyo swali, lakini akanijibia tayari. Tumeanza na Dandora Stadium ambayo mwezi ujao tutaifungua. Tuko na Kihumbuini Stadium kule Westlands, Woodley Kibera, Ziwani, kwa ile pesa ya mwaka ambayo inaenda kuisha tarehe 30 Juni, financial year ambayo imeisha. Kwa ile financial year inaanza mwezi ujao, mwezi wa Julai, tumesema first priority ni Reuben Stadium, alafu tunaenda kuongeza stadium nyingine Dagoretti, na kwa sababu pesa bado ni mingi, sasa tunaenda kuongeza zingine mbili. Tunajenga phase 2, tunajenga stadium zingine nne. Kwa hivyo hiyo tutajua ni wapi tunaenda kujenga. Bado tunahitaji kujenga soko kubwa hapa Embakasi South, tunaendelea kuangalia kiwanja. Bado kuna wale wa mama wetu pale Mombasa Road ambao niliwapatia matanki, lakini tunaona hiyo ni njia ya kutoka airport mahali wazungu watalii wakikuja wanapitia. Zile manylon pale hatutaki kuziona, na nikisema hatutaki kuziona haimaanishi tunaenda kuwapiga. Nataka mkae chini na MP na MCA tuweze kuwajengea zile viosi zinaitwa modern sheds. Ukienda mahali kama South Africa kule Johannesburg unazipata, Kigali unazipata, Addis Ababa unazipata. Lazima tuwaweke mfanye kazi kwa mazingira masafi, sababu tuko ndani ya Nairobi. Ingine ambayo tumesahau kuongea, mambo ya moto. Moto umekuwa ukiangamiza watu wetu sana kwa vijiji. Kwa hivyo mimi ningeomba, na sisemi kuna mtu nataka kubomolea, kwa kila slum lazima tukuwe na barabara ya kuingia kama moto umewaka kwenda kuokoa watu wetu ambao wamechomekea. Lazima kuwe na barabara ya kupita fire brigade na kupita ambulance. Hiyo tutakaa chini na komiti tukubaliane, na hatutaki kufanya siasa na maisha ya wanamukuru na maisha ya watu wa Nairobi. Landlords wengi tukisema hivi huwa wanaleta shida. Nikisema hapa barabara lazima iingie, lazima iingie. Nikitaka barabara ya ambulance ipatikane, lazima ipatikane. Mimi sipendi kusikia ati watu 10 wamekufa Mukuru sababu fire imekosa kuingia. Hiyo lazima tuikalie. Na pia kutoka tupate uhuru tumekuwa na fire station moja pale Tom Mboya. Kwa hivyo chini ya uongozi wetu tumejenga fire station nyingine mpya pale Waithaka, tumejenga nyingine mpya pale Kangundo Road, tunaenda kujenga nyingine pale Gigiri, nyingine pale Ruaraka, na hii ya Enterprise Road hapa tunaenda kuipanua ndio iweze kuserve pia wananchi wa Mukuru. Ndio moto ikitokea hapa, si lazima fire itoke Tom Mboya huko Tom Mboya Street Town. Hiyo ni kuhatarisha maisha ya wanamukuru na wana Nairobi wengine. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya programu yetu.